Kusema ukweli, natamani ningejua haya mambo yote mapema.
Je, nikwambie, hujachelewa. Mimi najua uko busy sana na Happy. Kabla hata sijafika mbali. Hivi anaendeleaje?
Unamuulizia Happy?
Ya, namuulizia Happy, kwani kuna ubaya mimi kujua hali yake?
Wala hakuna ubaya. Anaendelea vizuri, maskini ya Mungu, hana neno. Yuko sawa. Yuko sawa.
Okay.
Yeah.
JB, nikwambie kitu. Mimi nafahamu kwa kuwa sasa hivi uko na Happy na uko busy juu yake. Lakini hata mimi Tessa nipo kwa ajili yako muda na wakati wote. Isitoshe mimi nafahamu kona nyingi, nafahamu chochoro nyingi sana za biashara, na niko tayari kukusaidia kwa hali na mali. Cha msingi tu wewe uweze kupata wepesi.
Hebu ngoja kwanza. Tessa, una maana uko tayari kuwa mfanyakazi wangu, si ndio? Au nimeelewa vibaya?
Hebu kuwa serious JB, acha comedy.
Ama
Ah.
mimi tena
Ndio. Una nini lakini?
nimefanya nini?
Kwani JB, mi siwezi kukusaidia mpaka uniajiri?
Tessa, Tessa, Tessa.
Ah, ah.
Una mpango gani? Hebu niambie, una mpango gani na mimi tena?
Sasa mimi niwe na mpango gani na wewe? Anyway, tuachane na hizo habari basi. Hizo issue tutaongea siku nyingine, tuachane nazo.
Let me think. Anyway, nitajua tu. Nitajua kitu cha kufanya. Anyway. What?
Ah,
Well, I know, I know, I know, I know. Please, please, I understand.
We sema hivyo tu kwa sababu unajua kwamba nakupenda sana.
Unajua, hakuna kitu kizuri kama mtu kukuelewa hasa pale unapokuwa umekosea. Lakini Nelly, ni kweli hujakasirika?
Sio, sijakasirika. Kama unavyosema nimekuelewa na pia hakuna haja ya kulumbana all the time. It is not healthy.
Well, nimefurahi sana kusikia hivyo. Na kuahidi kesho tutakuwa pamoja siku nzima.
Oh, that's sweet. Uko serious, Dave?
Yes, I promise you.
Ila utaniambia pia ulikuwa wapi. Sio kuwa nina wasiwasi, just to know, darling, okay?
No, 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 please. Utaanza kuharibu sasa.
I can't wait to see you.
Okay, later.
I'm sorry. JB,
No.
usisahau kwamba mimi niko upande wako. Tena kwa 100% kwa 100.
Okay. Sawa, nashukuru kusikia.
JB, ngoja nikwambie kitu. Sisi ni marafiki,
I know.
tena ni marafiki wakubwa. Hapa kwako. JB, narudia, ni kwako hapa. Muda wowote, wakati wowote. JB, usemacho iwe kwa kunywa whisky pamoja, kwa chochote kile ukisema. Ukisema mimi nani nibishe?
Tessa.
JB, nataka kusema tu, natamani tu kwamba tuna.
Kunywa pamoja, sherehe pamoja, peana mawazo mengi mengi, tunatamani tuwe pamoja. Please JB.
Tessa hivi yuko peke yake nyumbani na nikichelewa atachukia sana. Tutakunywa, tutakula wakati mwingine. Naomba niruhusu niende. Good night.
Hapo mwanzoni huba lilikuwa tamu, aloliroga nani simjui. Lile huba ndindindi halina tena ushindi, imevunjika kambi. Yeah. Nimelima mahindi na yavuna magimbi, ona natendwa dhambi.
Huba langu we,
Linaniumiza, linanikondesha.
huba langu we, huba langu we,
Tessa hivi yuko peke yake nyumbani na nikichelewa atachukia sana.
Linanitoa damu, huba langu we, simanzi tele moyoni, huba langu we, kupenda tena sitamani, huba langu we, ai huba.
Doris, niko serious unajua. Nitakwambia kila kitu.
Roy, ikiwa unataka kusema sema hapa hapa.
Yaani kwa kweli yani hata sikumbuki, hata sijui, yani hata sijui ilikuwaje.
Unaona? Unaona?
Nisikilize Doris. Sawa. Unajua wakati tumeenda pale hotelini kulikuwa na mti mmoja wa maua hivi. Sasa wakati nimeinama nadhani labda huo ndio utakuwa umenichuna. Kwa hiyo sikumbuki vizuri, sikumbuki yani. Bado
Roy, come on. Hapo kwenye wewe kutokujua ndo kunanitatiza mimi. Hapo ndo ninashaka napo.
unajua, si unajua mambo ya pombe, tulikuwa tumekunywa pombe, nimelewa. Sasa nika hata kama nikiumia siwezi kusikia kwa sababu nakuwa na ganzi mke wangu. Twende basi nyumbani tutaongea mengine zaidi.
Taki, tabia yako mbaya.
Twende basi bwana nyumbani.
Ah, ya mapenzi yenu ya ninga hayo, tokeni. Nimechoka naye, mimi nataka kulala bwana.
Twende nyumbani basi.
Kaka.
Kiona mnaanza kuvuta hayo madudedude yenu hayo, jua kuna kitu. Haya, kuna kitu gani?
Hamna kitu bosi wangu.
Ah, naambia kuna kitu gani?
Kuna jamaa yangu mmoja aliniambia kuwa Kibibi amefanikiwa kumtoa yule mtu wake jela.
Mtu wake?
Yes boss. Fabrizio. Jamaa ndo jina lake. Kuna kipindi alishikwa na tukaenda kumuona. Sijui kama unakumbuka vizuri.
Ah, yes. Amemtoa?
Harufu nzuri. Nyumba safi inanukia. Unajua kuomba radhi wewe. Mpaka chai ushapika.
Si unajua ni vile nampatia mke wangu.
Na umeniwezea asa.
Acha wewe. Basi sawa mke wangu, wewe nenda kapumzike pale, sawa? Mimi namaliza kuosha vyombo, nikimaliza nakuletea chai pale.
Usichelewe. Sawa.
Ana network. Sio mbaya network yake.
Actually amejipanga, yuko vizuri, yuko kisawasawa na sio mtu wa mchezo mchezo.
I can see, I can see. Lakini si tuna ushahidi, si ndio?
Kwenye ushahidi hapo kuna shida kidogo. Sada alisema kuwa ushahidi ulikuwepo katika simu yake, lakini Kibibi aliufuta. Lakini jambo jema ni kwamba Sada anasema ana uhakika ushahidi bado upo katika simu ya Kibibi.
Simu ya Kibibi. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kutafuta ushahidi upya tena.
Mzee wangu, hapo kuna kitu cha msingi sana, na kitu chenyewe ni lazima ni lazima tuweze kufanya malipizi kwenye kifo kile cha binamu yako.
Nisikilizeni, naomba mnisaidie kitu kimoja. Fanyeni mambo yote, lakini hakikisheni hakuna mtu anafuatilia ile biashara yetu. Asitie mtu pua kule.
Bosi, vipi? Tunatoka?
Sasa nitaachaje kutoka bwana? Lakini kuna kitu kimoja nilimwahidi mke wangu, unajua kitu. Halafu nimepata idea.
Acha. Bosi. Bosi wangu mwe. Jeuka basi mwe.
Wewe.
Nini?
Monica. Unaenda wapi? Ama una safari nyingine?
Safari ya kwenda wapi?
I don't know. Maybe umekuwa tour guide.
Anyway, ulikuwa unatafuta mtu wa kunywa naye chai. Nadhani ameshafika.
Levi, mi nimekaa kwenye kiti kimoja. Karibu breakfast.
Fabrizio, najua kila kitu.
My beautiful daughter. Hivi kwani unakasirikiana na baba yako? Hivi unajua nakupenda sana na hakuna mtu mwingine nampenda kama wewe. Yes?
Vipi, Hepi ameshaenda? Amekuacha?
No. No. Happy hajawahi kuchukua nafasi yako. Wala wewe hujawahi kuchukua nafasi ya Happy. Nataka utambue nakupenda na wewe endelea kununa, lakini mimi nitahakikisha mimi na wewe tunaelewana. Endelea kununa, play your part. Lazima baba na mtoto wawe sawa. Una haraka naona.
Yeah, nimependeza. Obviously sikuwa nina
Malkia.
Happy. Hivi unajua mtoto wangu aliwahi kuwa beauty queen wa Tanzania na dunia nzima?
Dad.
No, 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 no. I'm proud of you. Wacha nimwambie. Yaani dunia hii mwaka huo na Tanzania, huyu ndio alikuwa mwanamke mrembo.
Thanks Dad, but nachokumbuka ni kuwa ulikuwa umekataa kabisa na umeniambia kwamba naingia katika mambo ya kijinga.
That was wrong. Na naomba unisamehe. Yes.
Anastahili.
Oh, yeah.
Ni mrembo kweli kweli.
Yes. Yes. Kwa mambo hayo. Dota, umeniuliza nataka nini? Nataka unifanyie favor moja. Nataka unisaidie mimi na Happy.
Kuhusu nini? Anisaidie nini?
Baby, unakumbuka nilikwambia lazima apatikane mtu wa kukufundisha mambo mbalimbali, unakumbuka? Hairstyle, mavazi, viatu virefu, kujibeba kama mwanamke ukitembea zile wanaita catwalk zile pa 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 pa. Unakumbuka tuliongea lakini?
Wa hadhi yako?
Sisemi kwa ubaya.
Dad, no.
Utapata hela, ufanyi bure. Najua huna hela, hutaki hela wewe? Utakosa kabisa, hata kama unamfundisha mamako utakosa. Neli. How much una invoice wewe?
Siwezi kukaa hapa. Nije niuae na hawa ndazimu. Najuaje Ray hajaambiwa aje amchukue mwanangu? Siwezi kuwasubiri.
Kwa kuwa mume wako ananilipa mimi hela, haimaanishi kuwa maisha yangu yanasimama, sawa?
Kwa hiyo ina maana wewe unafurahia Epi anavyodai talaka kwangu, si ndio?
Wewe
Ili aende akaolewe na yule muni.
na wewe unavyodhani kwamba unaweza kusaidia kila kitu hapa duniani? Kuna vitu vingine huwezi kusaidia. Kama anataka kwenda, muache aende, huenda kaona maisha mazuri ndo kayapenda.
Maana ushasema uko naye, naomba uende.